Tunaendelea na sehemu yetu ya tano inayotupeleka moja kwa moja kwenye kichwa kisemacho kitengo cha waliosikia kuhusu Kristo na wakakataa kutubu. Kuna watu wengi kuzimu ambao walisikia habari za wokovu lakini walikataa kutubu dhambi zao, nao walizani watakuja mbinguni kwa kazi ya miili na damu yao. Tofauti na hayo, sasa wameishia kuzimu inayowaka milele. Walikuwa wakilia, lakini Bwana alisema walipewa neema kubwa ya kutubu dhambi zao pindi walipokuwa duniani, lakini walisema kesho na kuzidi kusema kesho kesho. Baadhi walisema hakuna moto wa kuzimu. Baadhi yao waliwapiga watumishi wangu niliowatuma kwao, na sasa wapo kuzimu wakiomba nafasi ya pili. Siwajui ninyi. Bwana Yesu akaniambia, niliwaonyesha njia ya kuepuka moto wa kuzimu, lakini walinichukia mimi na njia yangu na kuchagua maisha ya kufurahia dunia. Hata nilipowapa ofa ya neema walipokuwa wakitaka kufa, lakini waliiharibu. Bwana akasema tena, walinichukia mimi na kupenda kifo, sio kifo tu cha dunia, bali pia adhabu ya milele ndani ya kuzimu. Tubu kutoka kwenye dhambi yako, kwa kuwa kuzimu hakuna kutubu. Wale wote wanaokataa kutubu wanatupwa kwenye adhabu ya milele. Vilevile kuna kitengo cha Wakristo waliorudi nyuma. Kulikuwa kuna mateso makali sana kwa wale waliorudi nyuma na kumwacha Yesu. Mapepo yalikuwa yakikata ndimi zao, wakikata miili yao na kuwapiga kwa silaha zenye ncha kali. Walilia kwa uchungu sana. Walikuwa wakijilaumu wao wenyewe wakisema, oh, kwa nini niligeuka nyuma? Alinionyesha lakini sikusikia. Alinionya lakini sikusikia. Mapepo huwaambia, kaeni kimya. Aliwapa ninyi neema lakini mkaichezea. Hutaweza kutoka huku. Tutawatesa mpaka hukumu itakapowekwa, na wakaendelea kuwatesa. Mapepo yalikuwa yakiwaambia, yu wangu milele. Tafadhali sana, kama umeokoka usije rudi ulimwenguni. Wote ambao ni Wakristo, kuna hatari kubwa ya kurudi nyuma na kumwacha Bwana. Wapendwa wafuatiliaji wa Lusaky TV, naamini tunaendelea kufuatilia habari hizi njema ambazo zinaletwa kwenu na mtumishi wa Mungu ambaye ni Emmanuel Sianoni. Yeye alienda mbinguni na kukutana kabisa na vitu kama hivi ninavyokueleza, na si kwamba ni vitu vya story tu kwamba nasimulia, hapana. Hizi ni vitu ambavyo ni vya kweli kabisa, ni vitu ambavyo vilitokea, na mtumishi wa Mungu akaamua kutuletea injili hii ndogo ili kila mtu apate kuitambua na apate kujua mambo makubwa yanayofanyika huko mbinguni na kuzimu, kwamba kuzimu hipo na moto hupo ambao ni moto usiokuwa wa kawaida. Wasiookoka basi mjue kabisa huo moto unawasubiri. Hakikisha leo unatengeneza njia yako, unafuata njia za Mungu na unafika mahali ambapo Bwana ataweza kukuweka mahali ambapo ni salama na sio kuzimu. Asanteni sana wote mnaoendelea kufuatilia channel hii. Ili uendelee kupata habari hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, hata kushare na watu wengine ili waendelee kupata sambamba na vitu hivi vinavyoendelea kuleta kwenu. Hakikisha kwamba vitu hivi vinakufikia vile ipasavyo. Asanteni sana kwa nyie mnaoendelea kufuatilia. Asante sana. Tunaendelea na sehemu yetu ya tano inayotupeleka moja kwa moja kwenye kichwa kisemacho kitengo cha waliosikia kuhusu Kristo na wakakataa kutubu. Kuna watu wengi kuzimu ambao walisikia habari za wokovu lakini walikataa kutubu dhambi zao, nao walizani watakuja mbinguni kwa kazi ya miili na damu yao. Tofauti na hayo, sasa wameishia kuzimu inayowaka milele. Walikuwa wakilia, lakini Bwana alisema walipewa neema kubwa ya kutubu dhambi zao pindi walipokuwa duniani, lakini walisema kesho na kuzidi kusema kesho kesho. Baadhi walisema hakuna moto wa kuzimu. Baadhi yao waliwapiga watumishi wangu niliowatuma kwao, na sasa wapo kuzimu wakiomba nafasi ya pili. Siwajui ninyi. Bwana Yesu akaniambia, niliwaonyesha njia ya kuepuka moto wa kuzimu, lakini Walinichukia mimi na njia yangu na kuchagua maisha ya kufurahia dunia. Hata nilipowapa ofa ya neema walipokuwa wakitaka kufa, lakini waliiharibu. Bwana akasema tena, walinichukia mimi na kupenda kifo, sio kifo tu cha dunia, bali pia adhabu ya milele ndani ya kuzimu. Tubu kutoka kwenye dhambi yako, kwa kuwa kuzimu hakuna kutubu. Wale wote wanaokataa kutubu wanatupwa kwenye adhabu ya milele. Vilevile kuna kitengo cha Wakristo waliorudi nyuma. Kulikuwa kuna mateso makali sana kwa wale waliorudi nyuma na kumwacha Yesu. Mapepo yalikuwa yakikata ndimi zao, wakikata miili yao na kuwapiga kwa silaha zenye ncha kali. Walilia kwa uchungu sana. Walikuwa wakijilaumu wao wenyewe wakisema, oh, kwa nini niligeuka nyuma? Alinionyesha lakini sikusikia. Alinionya lakini sikusikia. Mapepo huwaambia, kaeni kimya. Aliwapa ninyi neema lakini mkaichezea. Hutaweza kutoka huku. Tutawatesa mpaka hukumu itakapowekwa, na wakaendelea kuwatesa. Mapepo yalikuwa yakiwaambia, yu wangu milele. Tafadhali sana, kama umeokoka usije rudi ulimwenguni. Wote ambao ni Wakristo, kuna hatari kubwa ya kurudi nyuma na kumwacha Bwana. Wapendwa wafuatiliaji wa Lusaky TV, naamini tunaendelea kufuatilia habari hizi njema ambazo zinaletwa kwenu na mtumishi wa Mungu ambaye ni Emmanuel Seanoni. Yeye alienda mbinguni na kukutana kabisa na vitu kama hivi ninavyokueleza, na si kwamba ni vitu vya story tu kwamba nasimulia, hapana. Hizi ni vitu ambavyo ni vya kweli kabisa, ni vitu ambavyo vilitokea, na mtumishi wa Mungu akaamua kutuletea injili hii ndogo ili kila mtu apate kuitambua na apate kujua mambo makubwa yanayofanyika huko mbinguni na kuzimu, kwamba kuzimu hipo na moto hupo ambao ni moto usiokuwa kawaida. Wasiookoka basi mjue kabisa huo moto unawasubiri. Hakikisha leo unatengeneza njia yako, unafuata njia za Mungu na unafika mahali ambapo Bwana ataweza kukuweka mahali ambapo ni salama na sio kuzimu. Asanteni sana wote mnaoendelea kufuatilia channel hii. Ili uendelee kupata habari hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, hata kushare na watu wengine, ili waendelee kupata sambamba na vitu hivi vinavyoendelea kuleta kwenu. Hakikisha kwamba vitu hivi vinakufikia vile ipasavyo. Asanteni sana kwa nyie mnaoendelea kufuatilia. Asante.